Watu ya hapa Kajiado West, mngependa kujichagulia mtu simba kama mimi. Mimi sijui area sana, lakini kwa wale watu nimeangalia hapo wanaomba kiti ya bunge, mkichagua huyu Moses Konana, mmepata mtu simba kabisa. Na nataka msaidie huyu Moses kwa sababu siku ile tulikuwa na matatizo sana. Hata kama sisi tulimkataza kupata kiti, alisimama na sisi na akatufanyia kazi. Mwisho, huyu Ole Seki ambaye anaomba kiti ya gavana hapa, mimi nataka niwaeleze kama senator ambaye tunafanya kazi na Ole Seki. Huyu Ole Seki ni mtu mkweli sana. Siku ile tulikuwa na maneno ya kufukuzwa, Ole Seki aliitiwa pesa na William Ruto, akamuuliza, wachana pesa, niambie huyu Rigathi Gachagua anasema tufukuze, amefanya makosa gani? William Ruto hataki kusema makosa, anasema wewe chukua pesa. Ole Seki akamwambia mimi kama hakuna makosa Rigathi amefanya, sitafukuza yeye.
Tunaye president ambaye ni daktari, a whole doctor, anaitwa Dr.
Kwa hivyo mimi ningependa niwaambie huyu kiongozi anaitwa Ole Seki ni kiongozi mzuri, na mkichagua huyu akuwe gavana, mmepata gavana sawa sawa. Mtasaidia Ole Seki? Mtasaidia Ole Seki? Jambo yangu ya mwisho, unajua Your Excellency, nimeambiwa hata kwa ile uongo ambayo William Ruto alidanganya, hata iko moja tulikuwa tumesahau. Ati alikuja sehemu hii akadanganya Wamasai atawapatia bima ya mifugo. Ati mfugo ikikufa William Ruto anakulipa, ikikufa anakulipa, ikikufa anakulipa, ikikufa anakulipa, ikikufa anakulipa. Mpaka saa hii hata wachana na ng'ombe, hata mbuzi, hata mtoto ya mbuzi, hata kuku hajailipa hata moja. Ni muongo ama si muongo? Sasa sisi tunataka kusema nyinyi ambao mlikuwa mnaitwa, unajua hii Kenya saa hii, mimi nikiangalia mtu mwenye anaendesha hii Kenya ni Rigathi Gachagua. Akiongea tu watu wanaanza kutetemeka. Jana aliongea 1 hour, watu wote wakakusanywa, wabunge 50, endeni mkamjibu. Minister anaandika usiku, PS anaandika saa 8 usiku, watu wengi wanaandika. Ile swali tunauliza William Ruto, kwa hiyo maneno yote Rigathi Gachagua amesema, alisema maneno 46 na 9. Badala ya kusema yeye ni mweusi, yeye ni mweupe, yeye ni mfupi, yeye ni mrefu, tuambie kwa hiyo maneno 46 ni gani alidanganya? Wewe mtu unaitwa Murkomen, iko mambo ilisemwa ya security, na wewe mtu unaitwa Murkomen, mimi nimeshakwambia siku nyingi sana, wachana kujibizana na Rigathi Gachagua. Huyo ako mbali sana, hata William Ruto anamuogopa sana. Tafuta watu ya rika yako, na hata sio mimi, kiongozi yako ambaye alikupatia kazi, nilimwangalia kwa macho nikamwambia, wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini si nilimwambia. Sasa kama niliambia kiongozi yake Murkomen ni nani? Si ni mtu tu, mtu tu yani mtu tu ya mtu tu ya mtu nitaachia huyo mtu angangane naye ni Konana. Konana usiku ingine Murkomen akiongea wewe unajibizana na yeye. Nimesikia hiyo kizungu naongea kizungu sawa sawa. Ajibiwe asijibiwe? Wacha tumpatie Konana. Si Konana atawezana na yeye. Ndiye na yeye Rigathi Gachagua aweze kufocus kazi ya kufukuza William Ruto. Wewe William Ruto, leo mimi nimekuona ati unatuambia maneno ya 2060. Sasa wewe ndugu yangu, imekuwa jioni, imekuwa usiku. Ile kitu saa hii tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu kingine saa hii tunapiga hesabu yake. Hasa ukituambia maneno ya 2060 wewe hautakuwa. Wewe hata huwezi tuambia maneno ya 2028 hautakuwa. Wewe utakuwa raia wa Jamhuri ya Kenya. So ni wewe ni uende nyumbani na unajua Your Excellency, nimeambiwa ati tusirudi kuambia William Ruto tunamrudisha Sugoi. Iko mtu ameniandikia hapo message akaniambia, na ni mtu ya Sugoi. Akaniambia, na nyinyi inakuwaje mmeshika mwizi Nairobi, baada mweke jela mnarudisha Sugoi? Sasa wanasema huyo William Ruto awekwe jela, awekwe jela, asiwekwe jela. Asanteni sana, thank you very much.